Unatabiriwa kuna mema utapata.
You are prophesied to, there are good things that will come unto you.
Ujaliwe kuamini maneno ya unabii.
Being able to believe in the prophecy.
Useme ai, usiseme ah, mimi nami hata nifikie vile ninavyoambiwa, hata niwe na mji vile wanasema, ai, utakuwa kama yule mtumishi wa Elisha
And say for me, don't say, what about me here? To attain whatever I'm told in the prophecy. And have a home, whatever I'm told about. You shall be like Elisha's servant,
aliyeambiwa kesho, na wakati huo kuna njaa kali.
who was told tomorrow, and that time there was a serious famine.
Mtu wa Mungu akatabiri kesho
The man of God prophesied and said, tomorrow,
kipimo cha unga safi
a measure of clean flour
kitauzwa kwa shekeli.
shall be sold in a shekel. Really? He said, would the heavens open?
Akasema mbingu zingefunguka, maana wakati huo ni jua kali,
Because that time it was so dry.
hata ardhi yapasuka kwa hilo jua kali.
In fact, the land was cracking and cracking.
Njaa katika Samaria, njaa kali imeingia kwa wana wa Israeli,
Famine in Samaria, very serious famine, had got to the children of Israel.
hao hao walioahidiwa kuwa na mema
The same people who are promised to have good things with them, like you and I do.
kama wewe na mimi, lakini njaa iliingia kwa Israeli.
But famine came to Israel.
Lakini nabii akatabiri,
But the prophet prophesied.
mwingine hakuamini yeye, akasema ai,
One didn't believe. He was shocked and said, would the heavens open?
mbingu zingefunguka
Really?
tungeamini, lakini hivi
I would have believed, but right now,
akaambiwa utayaona hutakula.
he was told, you will see, but you won't eat.
So ukijaliwa kupokea la Mungu na changamoto kweli, lakini unabii waje utapata mema, utaokoka, maana Mwokozi ni Bwana Yesu, si Rimba wala si nani, aokoaye ni Bwana Yesu.
So once you're able to receive the word of God, there are challenges with you, but the prophecy comes, you'll get a house. You shall be saved. Because the Savior is the Lord Jesus. Not Rimba or any other person. Whoever says it's the Lord Jesus, you believe in Jesus that he's thinking good upon me.
Umwamini huyo Yesu kwamba ananiwazia mema, alikuja niokoke.
He came for me to be saved.
Wokovu hauko, lakini uamini huko kwa imani.
No salvation, no salvation, but believe it is by faith.
Unapojaliwa kupokea na kusema ndio, Mungu niumbe neno lako lilivyo, hujaumbika hivyo, lakini inatabiriwa utaokolewa.
Once able to receive and say yes, God create me according to your word. You are not created so, but it's prophesied, you shall be saved.
Niumbe neno lako linavyonenwa, niumbe neno lako linavyotaka, kutoka chini ya moyo wako.
Create me as your word is spoken. Create me as your word is demanding me. From the bottom of your heart, tomorrow you'll see yourself attaining the salvation.
Kesho utaona umefikia wokovu, sababu kinachofanya kazi ni imani.
Because what works is faith.
Lakini ukasema mimi nangoja kuona, basi hukuamini.
But should you be shocked and say, now, I too, I'm waiting to see. That is it. You never believed.
Amen.
Amen.
Unasema mimi nangoja kuona. Ile hali nilionayo mimi, hata paka nije niwe na kitu hiki na iwe na maisha haya na amani hii,
Saying, I'm waiting to see whatever I have with me. Surely for me to have this and have this peace in this life, really.
nikiona ndio nitashukuru.
No, once I see, I'll be made to believe.
Na Mungu naye anakungoja ushukuru kabla hujaona.
And God is waiting for you to thank before you see it.
Kabla hujaona kuona unamshukuru yeye.
Before you see, let him see you thanking him.
Hujafika kuona unafurahia.
You've not attained, but to see you rejoicing.
Hujapata kuona unashukuru.
You've not heard it, but now to see you thanking him.
Hivyo unahesabiwa umeamini.
That way you are counted to be a believer.
Ndio weza kuwa humu mtu usiamini.
That's why you can't be here a disbeliever.
Ile hali changamoto nilizonazo mimi basi.
But now the challenges I have, really.
Haya.
Fine.
Basi.
That is it.
Utaona wengine wakiingia kwa raha hiyo,
You'll see others getting to the rest
wewe kwa sababu hukuamini, hukupokea, uwezo wa kufika mema hayo utaona huna.
because you didn't believe, you didn't receive, the power to attain the good thing won't come.
So tumeletwa tena jioni ya leo, jaliwa kupokea, kupokea, maana Roho wa Mungu ndiye huwa ananena nasi.
So we have been brought again this particular evening, being able to receive, receiving that is, because it is the Spirit of God ministering to us.
Katika kila anayesimama kinywa chake huwa kimeguswa na Mungu, na ametia maneno yake humo ndani, kama alivyomwambia Yeremia, usiseme mtoto, usiseme mtoto.
Everyone standing, normally the mouth has been touched by God, and he has put his words in him. As he told Jeremiah, don't say you're young. Don't say you're young, Jeremiah.
Kwa kila naye kutuma kwake nitakupa la kunena.
To anyone I'll send you unto, I'll give you the word to minister.
Kwa kila naye kutuma kwake nitakupa la kunena.
To whosoever I'll send you unto, I'll give you the word to minister.
Usiseme mtoto.
Don't say you're young in age.